Hata huyu gavana wenu saa ingine mimi najiuliza tabu yake, shida yake ni nini?
Wameiba viwanja ndani ya port, wakachimba underground tunnels mpaka kwa bahari, na serikali imesema haina nafasi ya walanguzi wa madawa ya kulevya.
Our war on illegal drugs is steadily being won. The streamlining of activities at our ports of entry, especially the port of Mombasa, have resulted in rising successes against drug trafficking cartels. We are actively cooperating with several foreign law enforcement agencies to identify and bring to book the individuals involved in the international narcotics trade.
Tuna sababu za msingi za dhuluma za kihistoria, za dhuluma za sasa hivi, kwamba maisha yetu yamedorora, yamesota kwa sababu ya uongozi mbaya wa serikali ya nini? Jubilee.
Kwa gazeti moja ambaye huwa tukishamaliza kuisoma tunaifungia nyama, inaitwa Standard. Wanatumia njia ya mlango wa nyuma wataje watu kwa serikali, ati serikali irudi nyuma kwa vita vya ulanguzi vya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Deputy President, tunakuhakikishia watu wote wale wametajwa kwa Standard mpaka mimi, hiyo propaganda ya kugeuza kudivert attention ya vita vya madawa vya kulevya, msirudi nyuma, muendelee.
I also wish to assure those distraught mothers who have pleaded with me during my recent visits to the coast that my administration will catch up with the drug lords who are poisoning our children.
FBI inajua ni nani mlanguzi wa madawa ya kulevya, ni nani ameiba viwanja ndani ya port. Tuko tayari kwenda Amerika, FBI wachunguze na kuhakikishia sisi tutarudi wasafi vile wewe na Mheshimiwa Rais mumerudi kutoka Hague.
Sonko amesema sana, na hii ndiyo bei ya demokrasia, uhuru wa nini? Wa kusema.
Si yeye kwanza akuja ambie watu ya Likoni amewatendea nini miaka yake 4. Eh? Sio kuja tufuatane na yeye hapa, tunafuatana na yeye afanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye. Eh? Safari ye oya. Safari ya bamba ni machero. Eh.